Shabashu jama mtazamaji, na karibu katika Fataki na Mikiki bana. Dose full limeanza kabisa na limeanza vibaya kwa mashabiki wa Man United, manake tulifungua nanyi na bila shaka tunaenda kuwa nanyi ndani ya muda wa sali moja, kisha tufunge nanyi. Karibu mtazamaji katika Fataki na Mikiki. Wiki ilikuwa nzito sana, weekend ikaingia, mechi zikasakatwa, wengine bana wakabwagwa nje kutoka kombe la Europa, kutoka dimba la klabu bingwa Ulaya, lakini hapa bana mambo yanaendelea sivyo ndivyo. Nini Davis Mberia, naenda kuwa nawe ndani ya muda wa sali moja katika mtandao wa Zoom. Tunaenda kuwa nao wachambuzi wa Zmazma wakizamia yote ambayo ilikuwa imetendeka, na hapa kunaye pia mchambuzi mzito ambaye nitakuwa namtaja hivi baadaye. Lakini mtazamaji, unaweza sema nasi katika mtandao wa Twitter @ebrutvkenya, @DavisMberia, @BenjaminMwaka. Kumbuka kwamba tunaenda kuzungumzia dimba la klabu bingwa Ulaya. Kulikoni? Mambo yalikuwa vipi? Na je, katika dimba la Europa nani walilia sana? Wana Man United, natumai kwamba hii itawapata vizuri, manake kilio kimepungua, na hii leo pia mliweza kupewa pia dozi yenyu nzuri mkatulia vilivyo. Lakini haya yote ni ndani ya Fataki na Mikiki bana, eti ndio moto umewaka na unaenda kuwaka ndani ya lisali moja. Sema nasi, unatizama kipindi ukiwa wapi? Wewe ni shabiki wa timu gani? Na je, unapigia upatu timu gani kutinga katika fainali ya dimba hilo la Europa na dimba bila shaka la klabu bingwa Ulaya? Hawa itakuwaje usiku wa leo? Inter Milan wanapiga dhidi ya Shakhtar Donetsk. Je, nani atatoa ushindi? Haya yote tunaenda kuwa naye na bila shaka mtazamaji, ndani ya Pani Tanza na mwenzangu Benjamin Mwaka. Benjamin, karibu sana katika Fataki na Mikiki. Kwanza weekend ilikuwa kwaje bana?
Weekend yangu imekuwa vizuri. Kwanza tukijumlisha pia na kichapo cha United inakuwa bora zaidi.
Nimeona pale, ulisikia wapi?
Ah, ulisikia wapi? Sasa mnasema Man U ni timu kubwa, ulisikia wapi?
Mimi kama shabiki sitaongea.
Ulisikia wapi? Lakini weekend ilikuwa nzuri na nafurahia sana, maanake walituchocha sana sisi wazuri tunaenda kushinda. Sasa hivi wako wapi? Wako wapi?
Walikuwa wanasema eti hao ndio klabu kutoka Uingereza ambacho kilikuwa kimesalia katika dimba Europa, na walikuwa wanaenda kuchukua kombe bana.
Najua sasa hivi tunajua Man United kama timu ambao wanajiita mabingwa. Lakini sasa hivi wimbo umerudi ule wa kitambo, sasa imekuwa ni zile zama za kale sasa.
Eti tunadurusu zile ratiba za kitambo, eti kuna wachezaji tulikuwa nao wangekuwa sasa hivi tungetoa ushindi.
Hawashindi. Matokeo sikia sasa. Sikia sasa. Sikia sasa. Matokeo mazuri sana haya. Nayapenda sana kama shabiki wa Chelsea.
Mtazamaji, bila shaka mwenzangu Benjamin Mwaka pia atakuwa anaangazia tetesi za uhamisho, atakuwa anakujuza ni mchezaji upi anatoka klabu kipi, na je klabu kipi kina nyatia nyatia mchezaji yupi kwa mkanja ama kwa mkwanja wa hela ngapi. Hayo yote ni katika Fataki na Mikiki. Sijui kama eti kwenye teknolojia ya Zoom mwelekezi wangu Chalo kule na mzalishaji kipindi Arnold, kuna wachambuzi wako kwenye Zoom. Sijui kama wachambuzi wako kwenye Zoom bana, Kazungu na Arnold kule wananiambia kwamba bado, lakini kutakuwa na wachambuzi wa Zmamzma watakuwa na kuchambulia yote, watakuwa na kuchambulia mechi ambazo zinatarajiwa kupigwa na je mambo yalikuwa kwaje. Lakini tunaanza kwa wana Man United ambao bila shaka waliweza kupokezwa kichapo kutoka kwa wana nisitaje, nitaje nisitaje, kutoka kwa wana Sevilla kutoka kule Serie A. Mambo yalikuwa matamu sana, hawa Sevilla wakiwazaba Man United na kutinga katika fainali ya klabu ama ya dimba la Europa. Mambo yalikuwaje? Wacha tuone mechi hii alafu tuje turejee tuangalie, je ni nani atamenyana na Man United, anamenyana na Sevilla. Shabiki wa Man United nimeanza kuwapigia upatu na washapigwa nje bana. Nani atamenyana na Sevilla katika fainali ya dimba Europa? Shakhtar Donetsk ama ni Inter Milan? Shika hii ya Man United alafu turejee tuzungumzie ile mechi ilivyokuwa. Tuliona pale kulikuwa na utata fulani, Lindelof akipambana pale na Bruno Fernandes. Watakuwa na kuelezea nini kilikuwa kibaya pale. Je, ni taratibu zipi ambazo zingefaa kufuatwa kabla ya kutoa cheche uwanjani? Shika hii kwanza. News Show, bila shaka mtazamaji, ninakuonyesha kwamba mambo hayakuwa mazuri, hawakufurahia sana kutolewa katika dimba la Europa wana Man United, wakiongea pale Harry Maguire ambaye ni nahodha wa timu ama klabu cha Man United, pale Bruno Fernandes ambaye ni kiungo wa kati, wakizungumzia kuhusiana na mechi ilivyokuwa. Kisha kocha wa Man United Ole Gunnar Solskjaer akizungumzia pia mechi ilivyokuwa na kusema kwamba hawakuhisi vizuri kutolewa katika kombe lile, ikizingatiwa kwamba walikuwa wamepambana, walikuwa wamejituma, wachezaji wakajituma vema, Wakitumai kwamba ndio wamefuzu katika kucheza dimba la klabu bingwa Ulaya, lakini hili lilikuwa kombe ambalo lilikuwa limewekwa kando kuona kwamba Solskjaer anapambana kunyakua kombe lake la kwanza akiwa Man United. Lakini katika teknolojia ya Zoom, sijui kama wenzangu wananipata, kunaye Ayub Abd Kadir ambaye ni mwenzangu hapa, ni shabiki mkubwa sana wa Arsenal. Najua kwamba anaenda kuzungumzia yote, anaenda kuwaponda sana wana Man United. Upande wa pili pia kunaye gwiji wa soka ambaye ni Athanas Obango. Athanas bana, hali vipi? Lakini kabla nije kwako pia nitazungumza na Brian O'Neill ambaye pia ni mchambuzi wa soka ambaye tumekuwa naye katika Fataki na Mikiki tangu mwanzoni. Hujambo wakurugenzi bana, na weekend ilikuwaje? Nikianza na Athanas Obango.
Mimi mwanzo naweza sema weekend ilikuwa nzuri manake ile hali ya utulivu tulionayo sasa ni kwa hisani ya timu ya Sevilla, na kwa hivyo weekend imekuwa nzuri.
Unasema kwa hisani ya timu ya Sevilla, nyamazia pale. O'Neill bana, mambo yalikuwa kuwaje?
Safi sana, safi sana. Mambo yalikuwa mazuri sana jinsi ambavyo tulivyotabiri kwamba mechi itakuwa ni ngumu. Sasa Man United walikuwa na papara mingi, lakini kwa sasa angalau kuna utulivu, kuna hali ya utulivu sana.
Mambo yalikuwa mazito sana. Ayub Abdikadir bana, karibu katika Fataki na Mikiki. Wewe bana, tunapiga tu cheche hapa nje bana, chumba cha habari, sijui Arsenal, sijui Man United, lakini ukasema leo sijui unataka kuja kutubomoa ama nini bana?
Shwari kabisa Mberia, nimefurahi kuwa katika Fataki na Mikiki, na kwanza nitume risala za rambirambi kwako, manake Manchester, mji wa Manchester nchini Uingereza imeweza kutulia kama maji ya mtungi, na kuna mengi ya kuongelelea, na huenda tukagusia suala la UEFA Europa, vile vile klabu bingwa barani Ulaya, na kwa nini timu kutoka nchi ya Uingereza bado hawaoneshi matokeo jinsi inavyotakikana kulingana na ukimithilisha na klabu ambapo vilivyotoka nchini Hispania, vile vile Ufaransa, Ujerumani na Italia.
Nikianza tu kwa haraka bana. Obango, sijui kama unanipata kidogo. Naona kidogo miwani inapiga pale light fulani kidogo inakanganya, sijui kama utaitengeneza vizuri alafu mambo yakuwe mazuri. Mtazamaji anaweza sema mbona kuna reflection kidogo.
Sawa, wacha niondoe bana.
Safi, ndio uondoa vizuri, ndio ukizungumza pia mtazamaji akisikia hayo madini unatema anasema tamu. Haya, mechi dhidi ya Man United na Sevilla, mechi ilikuwa nzito sana. Wengi hawakuwa wanasubiria kuona kwamba Man United anaweza ondolewa. Wengi walikuwa wanapigia upato kwamba fainali huenda ikawa kati ya mwana Man United ama Inter Milan wakipatana, lakini United wapo nje. Shida ilikuwa nini katika mechi hii United kuona kwamba wanatolewa?
Nafikiri mwanzo naweza sema kuwa labda hapo jana kulikuwa na hali ya kuwa watu mashabiki wa Manchester United walikuwa na hakika ile bila kutia shaka ama nini, walikuwa wanajua kuwa wao wanaenda kushinda ile mechi. Na jambo la kufurahisha kuwa ni kwa mara ya kwanza penalti haikushinda mechi.
Ati penalti haikushinda mechi.
Kwa hivyo ni jambo la kushuka, lakini ukiangalia mechi wale Sevilla, ili ni kombe ambalo wamelizoea, ni kombe ambalo wengi husema huwa ni kombe lao. Hivyo wakati Manchester walipopata ile penalti ya kwanza ikawa tukajua sasa leo penalti labda zitakuwa nne, maanake yule jamaa anaongoza kwa kufunga mapenalti Ulaya. Kwa hivyo ikawa penalti zote zile amefunga huwa zinawapa ushindi. Lakini walisahau kuwa ile Sevilla ni timu ambayo iko very resilient. Wajua kunguru ndio the most resilient animal. Kwa hivyo ikawa wale Sevilla waliendelea kuja, na unakumbuka yule mchezaji aliyekuwa wa Liverpool kitambo anaitwa Suso, nafikiri ndiye alifanya ile damage kubwa sana.
Naam.
Kwa hivyo ni mechi ambayo Manchester
Tunakupoteza kidogo Bango.
Kulia pale Brian O'Neill, hawa Man United bana walichukua uongozi na uongozi ambao walionekana kusuasua wakitoa bao la kwanza, lakini hili alikumaanisha kwamba watashinda mchezo na mwisho hawakushinda mchezo bana. Shida ilikuwa wapi? Wametoa uongozi, mbona hawakusalia pale waone kwamba wako mbele na wasimame wima, kuna kwamba wanatoa uongozi mwisho wa mechi?
Mechi ilikuwa nzuri sana. Mechi jinsi mechi ilivyoanza ilikuwa ni mechi nzuri sana. Manchester walianza mechi wakiwa na ile hali ya kawaida, walikuwa wanaonekana kwamba huenda wakashinda mechi hiyo. Jinsi walivyoanza, walianza mechi vizuri sana, hata wengi waliwapigia upatu sana kwamba huenda Manchester wataweza kupata mabao za mapema. Kwanza ukiangalia mechi hii utapata kwamba United waliweza kuwa na nafasi nyingi sana, walipoteza nafasi nyingi sana za wazi za kuweza kupata mabao za mapema. Kwa hivyo utapata kwamba Manchester United waliachilia mikiki zaidi ya 20 dhidi ya 9 za mwana Sevilla.
Aha.
Kwa hivyo hii inakuonyesha kwamba United walikuwa katika nafasi nzuri sana ya kushinda mechi hii. Ukiniuliza mimi nitakwambia kwamba Manchester United walikuwa wamejiamini sana, kwamba huenda mechi hii watapata ushindi mapema, lakini hali ya soka ni tofauti, soka ni tofauti sana. Jinsi tulivyosema katika show ya hapo awali ya kwamba yule atakayelala, yule atakayesinzia wa kwanza ndiye atakayeadhibiwa. Kwa hivyo unapata kwamba United walikuwa na nafasi nzuri sana, haswa baada ya kupata ile penalti ile yao ya kawaida wamezoea. Kwa hivyo baada ya kuipata ile walikuwa wamejiamini sana, wakapoteza nafasi nyingi. Kwa hivyo nafasi hizo hatimaye ilikuja ikawaadhibu. Kwa hivyo inaonyesha kwamba mechi ilikuwa ni mechi nzuri. Kongole sana kwa mwana Sevilla, manake pia alijiamini kwamba kuna uwezekano hata baada ya kufungwa lile bao la kwanza. Kwa hivyo walijiamini kwamba wanaweza, na hatimaye tuliona walifanya kweli. Kwa hivyo ilikuwa ni mechi nzuri sana.
Ayub, sijui kama unanipata, unahisi kwamba kuta la kule nyuma la Man United likiongozwa na pale Harry Maguire, Lindelof na Fred na upande mwingine Williams na Wan Bissaka lilivuja zaidi kiasi cha kuona kwamba wana Sevilla bana alibomoa zaidi na kutoa ushindi na kuwabwaga nje Man United?
Mbere, nataka kuzungumzia mawili na ni muhimu sana. Kwanza, ulidhihirika ubora wa filosofia ama mfumo wa soka nchini Uhispania, na hili tumeweza kuliona wakati wa Euro mwaka 2008, vile vile Euro mwaka 2012, Euro mwaka 2016, wakati ambapo Uhispania iliweza kudhihirisha uzoefu ambapo waliweza kule kunaitwa kuretain pale katika midfield. Ya pili ni kwamba United ukiangalia wakati wa Sir Alex Ferguson ambapo kulikuwa na Nemanja Vidic, Rio Ferdinand, Patrice Evra na Gary Neville, kulikuwa na uzoefu baina ya madefenda hao manne, na ningependa kuelewana na Brian hapo, ningependa kukubaliana naye kwamba huenda Ole Gunnar Solskjaer akawa na shida kwa kimombo linaloitwa selective amnesia.
Aha. Aha.
Manake uko na Bailly lakini humchezeshi, lakini unamchezesha Maguire na Lindelof.
Aha. Aha.
Kunaweza kuwa na kutoelewana baina ya Lindelof na Maguire, lakini ulidhihirika kwamba Solskjaer bado ana matatizo wakati ambapo kuna ile shida ya kuwa ni nani atacheza huku nyuma. Ukizingatia na vile Ferguson aliweza kuwa na kikosi chake, basi naona Man United bado wako na mlima ya kupanda hapo.
Man United wangali na mlima wa kupanda. Mwenzangu Benjamin Mwaka, unaweza lizungumzia vipi?
Nafikiri niki support vile amesema Ayub kwa kikosi cha Manchester ndio kina wachezaji wazuri, lakini mwisho wa siku akileti matokeo mazuri. Na kile kichapo kwa kweli ni jambo ambalo linafaa limpe wasiwasi mkubwa sana kocha Ole Gunnar, kwa sababu ndio ana wachezaji ambao wapo tu ni wazuri, wanashinda mechi, lakini wale wachezaji wana uwezo wa kushinda vikombe. Maanake mwisho wa siku kushinda mechi si hoja, lakini kushinda vikombe ndio kila kitu ambacho baadhi ya watu wanakuangalia. Mimi kwa maoni yangu nikiangalia hiyo mechi United dhidi ya Sevilla, naweza sema kwa kifupi ni kuwa United ilipata bao la kwanza mapema na wakafeli Sasa ku maintain ama
Inamaanisha kwamba walitulia zaidi.
kule kuhakikisha kwamba ndio sasa tumeshapata uongozi, tutafanyaje ndio angalau tusalie pale ama tufunge bao lingine.
Tusalie pale.
Sasa hii ndio kitu ambacho kiliharibu zaidi. Pili, ukiangalia pia tactics pia za coach ni kama hazikuingiana vizuri. Kuna wachezaji ambao ndio ni wazuri, alivyosema Ayub ni ukweli, kuna wachezaji ambao ni wazuri kama Eric Bailly ni mchezaji mzuri, na wakati anashiriki mechi zake pale nyuma huwa kumetulia. Tumeona katika michuano mingi huwa kumetulia, lakini hachezeshwi.
Naam.
Pili, sijui swala la kipa, manake tumeona kipa Sergio Romero ndio ameshiriki michuano mingi sana ambao si ya ligi kuu ya Premier.
Naam, naam.
Yeye ndio ushiriki michuano ya Europa na hizi vikombe vingine. Na amekuwa mzuri.
Naam.
Mimi ningekuwa kocha ningemwanzisha katika mechi ile.
Katika mechi ile ungeanzisha De Gea.
De Gea ningemweka kwenye kiti ndio angalau huyu aingie anionyeshe anawezaje kufanya mambo yake. Kuna wachezaji wengine ni wazuri tumeona katika ligi kuu ya Premier kama Greenwood ni wazuri. Lakini mwisho wa siku sio eti kwamba ni mzuri anafunga mabao katika zile michuano za vikombe atakufanikishia. Haiwezekani. Kwa hivyo itabidi United waingie tena sokoni. Mimi naona kwamba ndio wana wachezaji wazuri ambao in future watawasaidia. Lakini kwa sababu ya kushinda vikombe na malengo pia ya kuongeza kwenye kabati vikombe vingine, angalau waingie sokoni watafute vijana wengine. Greenwood ni wazuri, watacheza vizuri, lakini kuna kule kuonyesha kwamba ndio mimi nina uwezo, nina uzoefu fulani, nitakufungia mabao. Nafikiri wale wachezaji bado wanakosekana katika kikosi cha Man United.
Inamaanisha nini? Manake United amepoteza katika nusu fainali ya League Cup, akaja akapoteza katika nusu fainali ya FA, kisha anakuja anapotesha tena katika fainali ya hili kombe la Europa.
Ndo hapo nimesema kunahitajika uzoefu. Kuwa na wachezaji ambao wana uzoefu wa kushiriki michuano ambao ni ya vikombe. Michuano ya ligi ni tofauti sana na michuano ya vikombe. Na michuano mingi ya ligi utapata kuna timu ambazo kuna wachezaji fulani watashiriki michuano ya ligi na kuna wale watashiriki michuano ya vikombe. Wakati huu utahitaji wachezaji ambao wana experience kidogo ambao itasaidia sana kusukuma timu yako ipate vikombe. Kwa hivyo lazima waingie sokoni. Nashangaa kipindi hiki ambacho timu sasa hivi zinachangamka ziingie sokoni, sisikii chochote.
Changamka zipate wachezaji wazuri.
Kulikuwepo Jadon Sancho, hiyo ilififia. Sasa hivi sijui ni mpango upi. Msimu unaokuja timu zinawania vikombe. Na iwapo United itahitaji hata kufika katika fainali ya kikombe fulani, angalau leta wachezaji ambao wana ile tajriba na uwezo wa angalau kuipa timu motisha ya kuwania kikombe ambacho ni kikubwa.
Ukizungumzia kuwania kikombe ambacho ni kikubwa, kulikuwa na utata fulani ambao ulitokea katika mechi ile, Lindelof akipambana pale vilivyo na Bruno Fernandes hapo akirudishiana cheche pale uwanjani. Wacha tuone Fernandes alizungumzia vipi kuhusiana na utofauti wake uwanjani na Lindelof, kisha Harry Maguire naye pia akazungumzia kuhusiana na vipi aliona utofauti huo kati ya wachezaji wenzake wawili hao wakitemeana cheche sana uwanjani. Shika hii alafu tuje kwa Obango Ayub, alafu mwenzangu Brian O'Neill, alafu Benjamin Mwaka.
No, I think it's normal, when you take a goal in the last, we have 10 minutes after to score again. Everyone was mad. It's not about me or Vitor, it's about every team. What's happened between me and Vitor is nothing. It's normal. In football, if football happens, is looking for each other. It will be much more times these things happen in the football, in other teams and everything. The most important now is we need to see the mistakes everyone did and look forward to improving the next games.
Well, for sure, it means a lot to us. The boys in there are devastated. We've got a good group of lads. We know what it means to play for this club. Losing isn't acceptable. Getting to semi-finals isn't acceptable. We've got to now really concentrate and taking it further, taking another step. The improvement we've made this year is massive. You've probably seen again tonight, we've played a good, good Seville team and we've dominated the game. On another day, we win the game comfortably and everyone goes on about how well we've played. There's areas where we can improve, we know that. We need to get better. Like I said, losing isn't acceptable for this club. We've finished third in the Premier League and people will say it's a good season, but do we want to finish third next season? No, for sure.
Athanas Obango, sijui kama unanipata. Utata kati ya Victor Lindelof na pale Bruno Fernandes unaonyesha kwamba United walikuwa na nia ya kutinga na walikuwa sana wanataka kutinga katika fainali, ama ilikuwa njia mojawapo ya kuonyesha kwamba hapa bana walikuwa frustrated sana.
Kawaida mambo kama hayo hutokea kwenye timu, utapata kuwa labda matarajio yao walikuwa washinde ile mechi, na kidogo mambo ya kukosoana na nini huwa hutokea, na ni jambo la kawaida kwa mpira, si jambo la ambalo ni geni.
Aha.
Interpretation isikuwe mbaya, manake kawaida wachezaji, unakumbuka yule Park Ji-sung na yule kipa wake kwa mechi ya Tottenham waliweza kuzozana kidogo, lakini utaangalia kama ma professional utapata kuwa hilo ni jambo huwa linaisha.
Aha.
Utapata kuwa ilikuwa ni hali ya wajua ile pressure iko katika mechi ni pressure ambayo huwa ni kila mtu lazima aperform, lakini sasa ikionekana kwamba labda mmoja ama wajamaa wawili waperform, itabidi ile adrenaline huwa iko juu, kwa hivyo unakuwa ile pressure iko mingi.
Mhm.
So ukiona reaction ya mpira kama ushakuwa mchezaji utaona kuwa ile hasira upanda haraka sana, huwa inapanda haraka sana because of the adrenaline inakimbia kwa mwili.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni jambo la kawaida, wachezaji huwa wanazozana, wanavurugana. Unakumbuka wakati pia Rio Ferdinand na Vidic wakati fulani waliweza kuzozana. Ni mambo hufanyika. Ni Fabregas na zama zake akiwa Arsenal, kuna wakati walizozana. Ni mambo yanafanyika kawaida kwa mpira, na ni vitu ambazo hata sisi wenyewe wakati wetu tukicheza, kwa muda mwingine utapata labda umevurugana na goalkeeper ama umevurugana na labda yule midfielder wako, labda yeye alikuwa afanyi ile marking ama nini.
Mhm.
Lazima watu watupiane maneno, lakini si kwa ubaya, ni kwa ile njia ya kuonyesha kuwa tuko hapa kuweza kucheza kama team, tusaidiane tuweze kushinda ile mechi. Kwa hivyo ni jambo la kawaida, sio jambo la labda kutia mzaha ama nini, ni jambo ambalo hutokea kwenye mechi, na ni wanaume baada ya mechi utapata walikumbatiana wakasema ile imeisha.
Mhm.
Nafikiri it happens in football, na ni jambo, si jambo geni.
Shikilia pale Ayub Abdikadir na pale Brian O'Neill, mwenzangu Benjamin, shikilia pale manake tunapiga breki fupi mtazamaji, lakini tukizuka tunazuka kuhusiana na mechi ya leo usiku, mtanange mkubwa ambao unasubiriwa kuona nani anapambana na Sevilla katika fainali ya Dimba Europa. Zidi kusema nasi katika mtandao wa Twitter @ebrutvkenya, @DavisMberia, @BenjaminMwaka, na kunaye nambari pale ya WhatsApp bana. Ngoma itambe na inatamba zaidi kipindi cha pili. Karibu tena mtazamaji katika Fataki na Mikiki. Bila shaka kipindi cha kwanza kimesha kamilika na kipenga kilipopulizwa, kipindi cha pili ngoma imeshaanza bana, na tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na Dimba Europa. Tunaangazia sasa mechi ya leo usiku kati ya Inter Milan na Shakhtar Donetsk, mechi ambayo itakuwa kubwa sana. Inter Milan wakisaka kutinga katika fainali baada ya kupoteza ama kushushwa kutoka dimba la klabu bingwa Ulaya, lakini hapa Shakhtar Donetsk naye hatampa nafasi Inter, manake pia yeye yuko ndani kuona kwamba anakipiga dhidi ya mwana Sevilla ambaye alimwangusha nje mwana Manchester United. Ayub Abdikadir bana, hii mechi hali itakuwa kuaje? Nani atatinga fainali? Nani atapambana ama ataweka majembe chini dhidi ya Sevilla?
Asante David. Kwanza nizungumzie suala muhimu na hili linahusiana na Man United kabla niweze kujibu swali lako.
Yaani uko bado pale
Wacha nizungumzie maanake ni muhimu.
haraka juu ya muda.
Unapata okay, sawa sawa, unapata kwamba huenda kuna tofauti baina ya Man United ya sahizi na Man United za Alex Ferguson, na ni dhahiri kwamba kumedidimia thamani ya ushindi baina ya wachezaji wa sasa hivi na wachezaji wa zamani wa Sir Alex Ferguson.
Mhm. Mm.
Huenda tukaona hii Man United iliposhinda taji la mwisho la Premier League mwaka 2013 kabla ya Sir Alex kuondoka. Jambo ambalo limeweza kutokea kabla ya Sir Alex kwenda ni kwamba katika kuhakikisha kwamba wachezaji wanathamini ushindi, Sir Alex ameenda kiwango ya kulumbana ama kuleta malumbano baina yake na David Beckham ambaye alikuwa mchezaji ambaye alikuwa ametajika sana Uingereza hadi kugura kwake kwenda Real Madrid.
Aha. Mhm.
Na huenda Solskjaer na kocha mwingine akakuwa na wakati ngumu kuhakikisha kwamba wachezaji wa Man United wa sahihi wanathamini ama wanathamani ya ushindi. Nizungumzie Inter na Shakhtar Donetsk.
Mhm.
Klabu zilizoweza kujicheza soka nzuri Ulaya ukiangalia kihistoria, Shakhtar Donetsk kutoka nchini Ukraine na Inter Milan vile vile wakati waliposhinda mwisho taji la klabu bingwa barani Ulaya mwaka 2010 katika uga wa Santiago Bernabeu.
Mhm. Naam.
Na ni kwamba tumeona Inter umebadilika kiasi kana kwamba Antonio Conte ameweza kusimamisha timu hii alipotoka Chelsea, na huenda tukaona tofauti mingi, tofauti kulingana na jinsi wanavyocheza, Wachezaji alivyoweza kuwaleta tuna Lukaku sasa hivi na wachezaji wengine wameweza kutajika.
Aha.
Na naona kwangu nafikiria Inter itapata ushindi na itaweza kumenyana na Sevilla katika fainali ya UEFA Europa League.
Inter iko ndani. Ubashiri wako katika mechi hii, maanake tutakuwa tunaurudia bana Ijumaa.
Naenda na Inter bado, Inter watakuwa na ushindi.
Mabao mangapi sasa?
Niseme labda 1-2.
1-2. Brian O'Neill, sijui kama unanipata leo, Inter yuko ndani na Shakhtar Donetsk bana, mechi itakuwa kwaje?
Safi sana, safi sana. Mechi itakuwa ni mechi ngumu, na kabla nizungumzie mechi hii, wacha niguze kidogo hata mimi pale United. Manake ilikuwa ni mechi ambayo wengi wanaizungumzia Davis, wengi wanaizungumzia sana.
Leo tuna shida leo.
Na kidogo tu ukiangalia mechi hii Manchester United walikuwa na hasira. Ilikuwa ni hasira haswa baada ya bao lile la pili kupatikana. Walikuwa na hasira. Hata malumbano kati ya Bruno Fernandes na Lindelof ilikuwa tu ni teke za mwisho tu za yule punda ambaye anafariki. Kwa hivyo ukiangalia Manchester United wamekosa kupiga hatua katika semi-finali mara tatu msimu huu. Mara tatu msimu huu. Kwa hivyo ni ajabu iliyoje. Kwa hivyo ilikuwa ni hasira tu. Kwa hivyo ni pigo kwa Manchester United. Kwa hivyo itabidi warudi pale chini waangalie tukianza msimu ujao. Tukirudi katika mechi ambayo tunasubiri kwa hamu na gamu usiku wa leo kati ya Inter Milan wakipiga dhidi ya Shakhtar Donetsk. Ukiniuliza mimi mechi hii pia haitakuwa ni mechi rahisi jinsi ambavyo wengi tungetarajia. Manake Shakhtar ina wachezaji pia ambao ni wachanga, wachezaji gwiji. Uliona jinsi ambavyo timu iliyopiga Bayern iliyopiga dhidi ya Barcelona walikuwa na wachezaji wachanga ambao waliweza kufanya kweli.
Aha.
Kwa hivyo hata timu hii ya Shakhtar Donetsk usiku wa leo huenda watafanya kweli. Lakini pia ukiangalia Inter Milan, Inter Milan ni mojawapo ya timu ambayo walifanya usajili ya hali ya juu msimu huu.
Naam.
Wameweza kuleta wachezaji walio na tajriba, wachezaji walio na uzoefu katika tasnia hii ya kandanda, katika hali tofauti tofauti. Kwa hivyo ukiangalia kikosi kimebeba wachezaji kama Lukaku ambaye ana tajriba ya kucheza hata katika klabu bingwa ya Europa. Imebeba wachezaji walio na tajriba, wachezaji wachanga. Kwa hivyo huenda mechi hii usiku wa leo utakuwa ni mechi ambao pia utachezwa hadi katika dakika za mwisho. Ukiniuliza utabiri wangu, kwangu mimi itakuwa ni mechi ambayo pengine utatoka sare, ambapo kwamba itatubidi tuelekeze katika dakika zile za nyongeza ama dakika za ziada, ama ikiwezekana tupige hata katika penalti.
Eti tuingie penalti ama dakika za ziada. Kama unanipata Ubango, hawa wawili mara ya mwisho kukutana ilikuwa msimu wa 2005 na 6 walipokutana katika ile awamu ya makundi, na pa Inter Milan akatoa ushindi wa 3-1, na Inter Milan wanaingia katika mechi hii wakikosa huduma zake Sanchez ambaye alitoa jeraha katika mechi ya hapo awali, lakini hili historia itaandikwa hii leo, Inter watoa ushindi. Na je, kukosekana kwake Sanchez kutawapa kidogo kusuasua wana Inter Milan?
Mwanzo ilikuwa mechi hii inaangaziwa kuwa ukiangalia ile timu ya Inter ilikuwa iko na wachezaji ambao ni walikuwa wachezaji watatu kutoka timu ya Manchester United, na ukiangalia kwenye vyombo za habari walikuwa wanasema kuwa ni wale rejects, wale wanasemekana ni rejects kutoka Manchester United wameweza kufikisha timu kwenye nusu fainali.
Aha. Mhm.
Kwa hivyo utapata kuwa timu ya Shakhtar Donetsk ni timu ambayo ni timu wako na uzoefu sana katika mchezo wa mpira kule Europe, na ni timu ambayo inaheshimika sana.
Mhm.
Nafikiri ni timu ambaye on paper wanaonekana kama ni underdogs, lakini utaangalia kuwa kwa sasa tumeweza kuona hata kwenye Champions League timu ambazo zile zilikuwa zina labda watu walikuwa watarajii zinaweza kuvuka hata kufika kwenye hatua nyingine ndio zimeweza kufuzu. Kwa hivyo kwenye mpira wanasema it is not over until it's over. Kwa hivyo tuweze sema kuwa ni mechi ambayo itakuwa ni mechi ngumu.
Mhm. Aha.
Utaangalia kuwa timu ya Inter Milan ni timu nzuri, ile timu imeweza kuasembuliwa pale na Antonio Conte.
Mhm.
Utaangalia kuwa Conte ni kocha ambaye ana uzoefu wa kuweza kucheza ile mpira wanacheza ile katika lugha ya Kitaliano inaitwa Catenaccio.
Mhm.
Wanasema Catenaccio inamaanisha kuwa Funga dirisha zote, usiwache hata nafasi ya hewa kupita. Kwa hivyo ni timu defensively watakuwa na itakuwa ni mechi ambayo Shakhtar Donetsk pia timu zote za kutoka Ukraine ni timu ambazo zinajulikana sana kwa kucheza ile mpira wa kasi.
Wanyonge kabisa.
Kwa hivyo itakuwa ni mechi ya kusisimua sana. Kwa maoni yangu ningesema ni mechi ambayo ingekuwa katika kombe la mabingwa bara Ulaya, sio Europa. Maanake hizo timu zote ni timu ambazo zina tajriba kubwa katika kule Europa. Kwa hivyo ni mechi ambayo tunatarajia lakini naipigia upato Inter wakiweza kucheza vizuri wanaweza kuweza kuibuka washindi na waweza kufika kule finali. Maanake Conte nafikiri mahali alipofika sasa ndio ile Italian philosophy itafanya kazi. Watahakikisha kuwa hakuna kufungwa bao na kuhakikisha kuwa waweze kufunga bao. Na ukiangalia wale wachezaji wanao, wachezaji ambao ni kuna experience nzuri sana katika European football na ni wachezaji ambao wanaweza fanya chochote ile mechi kwa kuweza kushinda mechi. Kwa hivyo natarajia Inter kuwa naipigia upato Inter kuweza kuishinda hiyo timu ya Shakhtar na waweze kufika kwenye fainali. Nafikiri itakuwa ni juhudi nzuri sana kwa Conte kuweza kufika katika ile fainali na labda kuibeba ile kombe. Ingawaje kombe kama watakutana na Sevilla itakuwa ni vigumu sana. Lakini kwa sasa tunasema chochote chaweza kutokea, lakini mimi naipata Inter Milan kuweza kufika kwenye fainali.
Anaipigia upato sana kufika katika fainali. Mwenzangu Benjamin Mwaka amezungumzia kikosi cha Inter ambacho kina wachezaji wazuri wakaongezwa pale mbele na Martinez na Lukaku, lakini unahisi kwamba makali ya hawa wawili pale mbele yatawafikisha Inter katika fainali?
Nafikiri wamesema vizuri Obango. Inter wachezaji wao ni wana umri ambao ni umri kiasi cha kwamba ukilinganisha na Shakhtar Donetsk ni umri mzuri, wana experience na uzoefu mzuri katika michuano ya Ulaya. Kwa hivyo nafikiri ukiangalia Inter mara ya mwisho kufika katika hatua ya nusu fainali ilikuwa ni katika msimu wa 2010-11.
Naam.
Zile enzi za Jose Mourinho akiwa kule akishinda klabu bingwa. Ilikuwa kitambo sana.
Sana.
Nafikiri karibu miaka 9 hivi sasa wamezuka sasa wako katika nusu fainali. Sidhani kama Antonio Conte anaweza wachia hapo. Kumbuka msimu wake wa kwanza akikuwa ligi kuu ya Premier na Chelsea, alishinda ligi kuu ya EPL msimu wa kwanza. Sasa hivi kwa msimu wake wa kwanza kule Inter, nafikiri lazima ataondoka na kikombe cha Europa. Ni kibarua rahisi sana. Mimi sijui mbona Obango na hao wengine wanahisi kuwa itakuwa mechi nzito.
Itakuwa mechi nzito.
Kwa maoni yangu nahisi kuwa Inter watakuwa na mtihani ambao ni rahisi sana na huenda wakashinda hata mabao 2-0.
Moja kwa moja mtazamaji, wacha tuangalie dimba la klabu bingwa Ulaya nalo lilikuwaje bana. Barcelona wakaweza kupokezwa kichapo kizito sana, nisikitaje kwa mabao, lakini pia Man City waliweza kubanduliwa na Lyon, kichapo ambacho wengi wako wanasubiria kwamba hawa City watabanduliwa pale na Lyon. Lakini tukianza na mechi kwa haraka ya City ya Barcelona na Bayern. Je, kichapo hiki kilitarajiwa kwa upande mwingine, Ayub, kama wewe shabiki mkubwa wa Barcelona?
David, nilikuwa natarajia Bayern watashinda, lakini si kwa mabao 8-2. Hiyo yani imeshtua sana katika historia ya klabu bingwa barani Ulaya na hususan klabu ya Barcelona inayocheza nchini Uhispania. Mawili. Huenda hii ikaleta mabadiliko katika kikosi cha Barcelona msimu ujao, ambapo kuna uwezekano wa sasa hivi Guardiola amefeli kushinda taji hili la UEFA Champions League na Man City, huenda akarudi na tuanze kwamba aweze kuanza ule process ya kuhakikisha kwamba kuna wale wachezaji ambao watatoka La Masia Academy, aweze kujenga kikosi ambacho kitaweza kushindania taji la klabu bingwa barani Ulaya. Ya pili ni kwamba huenda ukaangalia mechi baina ya Bayern na Barcelona na nini ya pili, huenda nimeweza kuangalia upande wangu. Huenda ukaangalia kwamba Bayern haina back four nzuri, lakini midfield imeweza kuwa compact kwa kile wanachoita Kiingereza Na Barcelona ingawaje walikuwa na kikosi kizuri, umepata kwamba mtu kama Rakitic ambaye anacheza vizuri ameweza kuwekwa benchi, na vile vile kulikuwa na wachezaji wazuri.
zaidi.
Huenda pia Gerard Pique na Lenglet hawawezi kucheza pamoja vizuri, na hilo labda imeweza kuwa sababu kuu ya Barcelona kuweza kufunga mabao 8 na klabu ya Bayern Munich.
Nikiachana na pale Bayern Munich bila shaka na Barcelona, mwingine ambaye alitolewa ni City bana. Kichapo cha City kutolewa na Lyon, je, kilitarajiwa kwako Obango?
Nafikiri ukiangalia nilivyosema hata kwenye kipindi hapo siku ya Ijumaa nilisema kuwa timu ambayo watu haipigii upato sana huwa inaweza spring ile surprise. Na nikasema kuwa ni mechi ambayo Man City wasipojichunga wataweza kubanduliwa, na nafikiri ilikuja ikafanyika. Maanake ukiangalia mechi ilivyochezwa utapata yule hata lile bao la pili la Olympique Lyon, utashangaa yule goalkeeper wa Man City alikuwa akifikiria nini, maanake ile shot haikuwa ni shot ambayo inaweza sema ni shot ambayo inahitaji hata kutemwa ama namna gani, lakini utaona yule Dembele aliweza react kama striker akaweza kufunga lile bao la ushindi. Lakini utaangalia kwa Man City utaona hata kuna bao ile Raheem Sterling aliweza kulikosa mpaka kocha akaweza kukaa chini. Utashangaa kidogo, naweza sema kuwa labda kwa mpira wanasema kuna kuwaga na bahati mbaya ile tunasema. Manake mchezaji kama Sterling kuweza kupoteza nafasi kama ile ni jambo la kushangaza sana. Lakini football wanasema you convert your chances, if you fail to convert your chances, nafasi yako ya kuweza kushinda mechi inakuwa ni ngumu. Wale Lyon waliweza kufunga zile bao katika zile kuangalia zile makosa zile zilitokea katika safu ya nyuma ya timu ya Man City. Utaangalia hata lile bao yao la kwanza ile, utaona kwa ule jamaa alifunga bao na ustadi sana. Aliweza kukaa vile mpira kwa njia ambayo goalkeeper angeweza kuipata. Maanake alimuona goalkeeper amepiga hatua mbili mbele akaona vizuri niweke ile cup. Kwa hivyo utaangalia kuwa mabao ya Olympique Lyon yalikuwa ni mabao ambayo ni football wanasema is a game of mistakes. Unafanya makosa unapanishiwa. Kwa hivyo naweza sema kuwa Lyon ni kongole kwao, manake waliweza kufight na yule striker Dembele aliweza kuonyesha kuwa yeye ni striker ambayo yeye ni goal poacher, ni mtu anaweza funga wakati wowote. Kwa hivyo tunasema kuwa Man City watajilaumu, na nafikiri kwa sasa nafikiri Pep Guardiola naona ni kama anafunganya virago naona, manake mtu ameweza kufika kwenye eneo ambayo inatakikana, lakini apigi hatua nyingine. Kwa hivyo nafikiri wanasema kwa kimombo, when the curtain falls down, you have to leave the stage. Kwa Pep Guardiola nafikiri wakati wake umefika. Vile vile ninavyoona Barcelona pia kule naona mambo imebadilika, naona washamchukua yule Ronald Koeman, yule kocha ameweza kwenda na rebuilding imeanza. Man City watafanya rebuilding, Barcelona watafanya rebuilding. Kwa hivyo football huwa hivyo. Kwa hivyo inafika stage mahali sasa inakuwa jamaa tumezoeana sana bana, tupe nafasi cha mwingine pia achukue usukani tuweze kuona kama labda tutaweza kupiga hatua. Kwa hivyo Man City watajilaumu na Barcelona pia watajilaumu kwa vile manake.
Kwa haraka tu Brian O'Neill, tukizungumzia Guardiola bana, aliingia katika mechi hii na mfumo tofauti sana katika kulinganisha zile mechi ambazo alipiga dhidi ya Real Madrid na mechi za hapo awali, na kuweka kwenye benchi ama kumwanzisha benchi Riyad Mahrez, kumwanzisha benchi Phil Foden na Silva wote wawili. Je, kulileta msukosuko wowote katika timu ya ama klabu cha City kiasi cha kupoteza mechi hii?
Naam, kweli itakuwa ni imeleta ubishi haswa ukiangalia katika mtandao kumekuwa na mazungumzo, kumekuwa na ubishi tu kuhusu kikosi cha Manchester United, Manchester City iliyocheza na Lyon. Manake unapata kwamba wachezaji ambao angalau wengi wangetarajia wangeanza mechi hii waliwekwa chini, walikuwa pale kwenye benchi. Kwa hivyo kikosi ambacho alianza nayo kilikuwa ni kikosi ambacho wengi hawakutarajia. Lakini pia ukiangalia wale ambao walipata nafasi ndio kuweza kucheza katika kikosi hicho, ikiwemo Raheem Sterling ambaye aliweza kupoteza nafasi nyingi zaidi. Alikuwa nafasi ya wazi ilibaki tu afunge bao, lakini akalikosa. Si hilo tu, aliweza kukosa nafasi nyingi zaidi. Kwa hivyo ilikuwa ni kikosi ambacho wengi hawakutarajia kwamba lingeanza. Manake wachezaji walio na tajriba ambao wangeleta kasi katika mechi hii walikuwa wamewekwa pale kwenye benchi. Kwa hivyo ni mechi ambayo mwana City atajilaumu Mwana City atajilaumu, manake pia ukiangalia jinsi walivyocheza hawakutumia nafasi zile ambazo walipata, hawakutumia nafasi hizo. Mwana Lyon alipata nafasi akatumia, ndio akapata bao. Kwa hivyo ni mechi ambayo walimiliki, ndio ukiangalia asilimia ya umiliki wa mpira walimiliki mechi vizuri, wakapiga vizuri, lakini hawakuweza kutumia nafasi zao. Kwa hivyo ukiniuliza mimi, Mwana City atajilaumu sana kuweza kukosa kupiga hatua katika nafasi hii. Ndio.
Mwana City atajilaumu zaidi. Mwenzangu Benjamin Mwaka angetilia wino kuhusiana na hili, lakini wacha apige zaidi kuhusiana na tetesi za uhamisho ambazo mtazamaji umezisubiria sana. Mwenzangu Benjamin Mwaka, tetesi ziko vipi? Mchezaji yupi anatoka wapi na klabu kipi kinamnyatia nyatia yupi bana?
Nafikiri tukiangalia ine tu ambazo zimekuwa ndizo zimepigiwa pato sana kule Ulaya. Kuna Gabriel Magalhaes, ni sasa hivi yuko Lille, umri wa miaka 22. Arsenal inammezea sana. Timu ya taifa ya Brazil na ni beki. Kwa hivyo nafikiri kima cha pauni milioni 27 si bei ya juu sana, wanaweza fikia hilo. Kuna Paulo Dybala, nafikiri mchezaji bora sana katika msimu wa ligi kuu ya soka kule Italia, Serie A. Sasa hivi anamezewa sana na Man United na Tottenham. Kima hakijatajwa, lakini ni mshambulizi. Nafikiri itakuwa vigumu sana pia kwa Juventus kumwachilia. Kuna John Stones, huu ni beki wa kati, sasa hivi yuko club cha Manchester City, umri wa miaka 26.
Naam.
Chelsea inamtafuta kwa sana. Kima cha pauni milioni 20. Wa mwisho ni Alexandre Lacazette, huu ni mchezaji wa Arsenal, ni mshambulizi, anamezewa sana Juventus. Kwa hivyo kima hakijatajwa. Kwa Kai Havertz, kwa sababu atauliza dili inaendelea. Na nafikiri tusubiri tu, lakini ni mchezaji ambaye tutamweka, tutamsaini tu hivi karibuni.
Bado mazungumzo yanaendelea. Wewe kama shabiki wa Chelsea.
Washaondolewa katika michuano ya Europa. Sasa hivi ndio mazungumzo yanaendelea kule chini kwa chini. Pia kuna Ben Chilwell, ni beki wa kushoto wa Leicester, na pia Lewis Dunk yuko Brighton, ni wachezaji ambao Chelsea inafuatilia kwa karibu. Yeah.
Moja mbili, kama utaniruhusu bana Chalo, najua unataka kuniondoa hapa, nipitie tu jumbe matwiti kidogo, watazamaji wataniua bana nikitoka hapa kama sijasoma jumbe zao. Kimngetich from Kericho Kabianga are tuned in the show. Kipo ipo mob sana tupe transfer news Chelsea. Huyu ameguzia transfer news kuhusiana na tetesi. Kuna mwingine hapa anasema ni OJ toka Githurai 45, natakia Inter ushindi. Mwingine anasema kwamba hello ni Cliff Lewis na Mam Arsenal damu, huyu anapigia upato Arsenal wa misho. Kuna mwingine anasema Fataki na Mikiki, mguzie transfer, tumeguzia ya mwisho mbili Chalo, kindly tu. Aha, game Inter ni rahisi kwa kwao wote. Mtazamaji, jumbe ni nyingi, nikianza kupitia bana mwenzangu Chalo ataninyoa hewani. Nimekuwa Davis Meria, shukran sana wachambuzi wangu kwenye Zoom, Ayub Abdikadir, shukran sana Brian O'Neill, shukran sana Gwiji Athana Sobango. Na mtazamaji bana, nikushukuru vipi umekuwa nasi katika Fataki na Mikiki. Kipindi kimeanza, tumeguzia yote na yote ndani. Gumzo linaendelea siku ya Ijumaa kuanzia saa 7:30 hadi 8:30, lisaa zima tutakuwa tunapiga na wachambuzi wote akiwemo mwenzangu hapa Benjamin Mwaka. Shukran sana, gumzo lizidi mitandaoni na kote kote. Tukikutana nje unaniambia kwamba vipi Davis mwana Man United, tupige tena kwa usiku mwanana, manake mwenzangu Eric Mnene Usikwende anakuja na habari kukujuza yote yaliyojiri katika siku nzima katika habari zetu za Primetime News. Kwa heri, usiku mwanana.